Wa siku ya leo. Naona ishara itatokea kwa mawingu, ishara ya kutisha sana itatokea kwa mawingu, na hiyo ishara ambayo itatokea kwa mawingu, sijui ni wakati gani na siku gani, lakini ishara itatokea kwa mawingu juu, na itakuwa ya kutisha sana, ya kutisha sana. Tutakuwa na nyota kubwa sana, nyota itatokelezea kubwa sana, na itakuja kwa mbio, kwa mbio. Na nikasema baadhi ya watu kadhaa wataweza kuiona na itakimbia kwa mbio, lakini wanasayansi wote wataitambua. Na zile mbio ambayo itakimbia itafika mahali na isimame kwa muda, itasimama kwa muda, na nuru ambayo itatoka kwenye hiyo nyota itakuwa nuru ya kishindo. Ukitazama vizuri sana, kama utawezeshwa, utakuwa baadhi ya wale watawezeshwa kuiona, utafikiria ni jua, lakini halitakuwa ni jua. And then baada ya hii ishara kutokea, ile nyota itapotea all of a sudden. Baada ya kupotea all of a sudden, matokeo yake duniani mtayaona. Matokeo yake duniani, wale ambao watakuwa ngali wanaishi mtayaona. Huo huo mwaka nikasema naiona taifa la Uganda, naliona taifa la Uganda kwenye vita vikubwa sana, na naona umwagaji wa damu mkubwa sana kwenye taifa la Uganda. Naona ekuu ambayo imepangwa kubadilisha serikali iliyo kwenye mamlaka sasa hivi, na hiyo mpango ya kubadilisha hiyo serikali utakuja kwa kishindo, kwa kishindo, kwa uvumi mzito sana, na itaonekana ni kana kwamba basi this coup ambayo inataka kubadilisha serikali iliyoko mamlakani kule Uganda inaenda kuweza na itashinda na itabadilisha serikali, lakini haitawezekana. Vitakuwa vita vya kufa na kupona, vitakuwa vita vya kufa na kupona. Wengi watachinjwa, wengi watapigwa marisasi, na tutakuwa na mioto kila mahali kwa nchi ya Uganda, kwenye streets za Uganda kila mahali kutakuwa na mioto. Watu watakuwa wanakimbilia usalama, wengi wataepuka kwa ile hali ya kukimbilia, wataepuka mauti, na kuna wale katika hali ya kukimbia watagongana na mauti papo na hapo. Kutakuwa na vita vya ajabu sana kule Uganda ambavyo vitakuwa vya kutisha, vitakuwa vya kutisha. Ushauri wangu kwa watu wale wa Uganda, never ever make the same mistake Kenyans made. Msiyafanye makosa yoyote watu wa Uganda kama vile Wakenya waliyafanya, wakasema tunakataa serikali ya udikteta ambaye ni ya Moi ikwende kabisa. Mkatae serikali ya Museveni ambayo imewalinda kwa amani. Amani ipo Uganda kwa sababu ya Museveni. Vita zilikuwa Uganda, walipigana, na zenye naziona zikikuja zitakuwa double ya zile zilikuwa wakati wa Amin Dada na wengine, zitakuwa double kuliko ule, na itachukua muda ndio vita vitulie kwenye hiyo nchi, itachukua muda na wengi watakufa, itachukua muda. So na wasi wa Uganda, msio wapumbavu kama wa Kenya. Wale walioko sasa wanajutia yale walioyafanya. Narudi kwa nchi yetu ya Kenya. 2013, 2014, 2015, 2017 nimeshinda nikionya nchi na nikieleza jinsi ambavyo uchaguzi wa 2022 utakuwa, na nimeshinda nikionya nchi ya Kenya sana mara kwa mara, na nikasema matokeo, naona vita vikubwa sana, na ninaona wananchi wakiishi maisha magumu sana, ninaona watu wengi kwa machozi wakilia sana. 2018 nimekuja nikarudia nikasema ninaona wananchi wa Kenya wakiishi na wakilia sana machozi kwa sababu ya ukosefu wa ajira, kwa sababu ya ukosefu wa pesa, kwa sababu ya ukosefu wa vitu mingi sana, hata makao, ubomozi utakuwa wa hali ya juu.
Vibanda vyao vya biashara zikibomolewa. Kabla ya 2013 niliwaambia uongozi ambao ulio mamlakani huu, uongozi wa Uhuru, niliwaambia mapema kabla ya 2013, huo uongozi ukiweka utakuwa uongozi mbaya, na mmeuona. Na mmeuona. Na niliwaambia viongozi wawili, nitazidi kuambia sitachoka. Niliwaambia kati ya viongozi wawili, Raila na Uhuru, mkichagua mmoja wa hao watu hamtakuwa na amani kwa nchi. Na nikasema afadhali mmoja ambaye ni Uhuru. Angalia venye mmeteseka mkiwa chini ya uongozi wa Uhuru. Sasa wekeni baba ambaye mnakilemu ni baba, mtajionea. Mimi sipigagi kura, na nitamalizia na mstari fulani yenye wengi wanaitumia kwa unafiki, na najua wengi kwa mtandao wataitumia kwenye challenge. So nataka ku put off those challenges, silly challenges. Those are silly challenges. Challenge somebody na kitu ambacho unajua, sio upumbavu tu kwa sababu ya own selfish interest. Hapana. Wakenya mjihadhari, nilizungumzia election ya 2022, nilizungumzia na nikamwambia watu wataumia zaidi na kutakuwa na vita vya ajabu, wanasiasa watapigana wenyewe kwa wenyewe. Ngojeeni nakuja. Wanasiasa wanaenda kadhaa, baadhi ya wanasiasa wanaenda kulima wenzao marisasi live. Wananchi wale mnapenda kubeba mamawe, hii ndio onyo yangu kwenu, onyo ya Mungu kwenu. Ninaona wengine mikono haipo. Huo mkono ambao unabeba mawe utakula risasi tu moja. Wale wa mamawe marisasi inaenda kuingia kwa vifua kama kitu cha ajabu. Sana sana kama kanisa, mjihadhari na wanasiasa. Watainua pressure ya ajabu. Watainua pressure ya ajabu. Na nilisema tutakuwa na ukimbizi kila mahali, ambapo kwa huo mwaka nikitabiri nilisema ninaona hata wamama wajamzito, naona wamama wakiwa na watoto wanakimbilia usalama. Katika hali ya kukimbilia usalama, yale yanawapata ni mabaya sana na ni ya kutisha sana sana. Kila mara wanasiasa na ubinafsi wao wamekuwa wakiaccuse judiciary kila wakati. Baba akasema raundi hii judiciary inafaa ijiredeem. Inafaa ijiredeem. Despite Maraga was in his side, on one side, I'm going to talk about two sides of the ruling of Maraga. One side, Maraga was on the side of Raila. And it was not about justice. It was not about holiness. Me in this country, I don't sleep. I follow things spiritual. Ilikuwa ni ujanja fulani. Number two, he wanted during his reign court judiciary isiwe accused ya kwamba iko na a lot of injustice. Akanullify election. Mjiulize kwa nini alipo nullify election, haku nullify election kuanzia chini kwa women rep mpaka kwa president. Alinullify ya president peke yake. Kwa nini? Huu ndio ulikuwa ujanja. Ili mdomo wa baba wa kusema judiciary lazima ijiredeem ufike mwisho. Akanullify election ya presidency, akawarudisha kwa uwanja wawili. Maijiuliza kwa nini baba alihepa election akaboycott baada ya nyinyi kumchangia pesa za kampeni. Wakenya hapa ni wajinga, na ndio unaona wananchi mtazidi kutumiwa na wanasiasa kiujinga, wanatumia advantage ya ujinga wenu. Amkeni, na msipoamka mtazidi kuumia kwa sababu ya ujinga wenu. Jamaa kuboycott election, he was afraid of the shame anaenda kuipata. Angesimama angeshindwa na namba mingi sana, namba kubwa sana. Yeye ni mwerevu, lakini mwenye anamfuata si werevu. Ndio maana aliboycott election. The coming election, the coming election. Wacha niwaambie ukweli, baba anachezwa. This is a prophecy and I've been telling you every time. Baba anachezwa. Wacheni hii mchezo mnafanya. Oh, sisi kama kanisa tunaombea baba, baba lazima akalie kiti. Si unaona hata deep state A scam. It was a scam. Now today, allow me to explain something short about handshake. Handshake ilikuwa baba akiendelea na vita ambavyo anaendelea nazo, hatutafanya kazi vizuri. Na mimi kama rais ambaye nimekalia, nahitaji during uongozi wangu nifanye kazi, na sitafanya kazi na hii kelele ya baba. Sasa lazima niende kwa handshake, nijifanye nimekubaliana na yeye, niweke yeye kwa mfuko, kelele mingi na visirani mingi ziishe, anyamaze. Amenyamaza ama hajanyamaza? He's trying to play a game to blind Raila. Sasa hivi wanamzungusha zungusha kule kwa Mlima Kenya, wanamzungusha kule Mlima Kenya wakimpeleka hata State House. Juzi wameita Waluhya fulani wakawapatia millions. Sasa wafuasi wa baba wenye hawatumii akili wanaona basi kama president anapeana pesa, Waluhya waharibu kura za Waluhya ili baba president anaunga baba. There's nothing like that. The game is going on is to delay Baba, to fool Baba from campaigning. Ni kumdanganya na kumpumbaza asifanye siasa. Unaona amepotelea kule State House, kule ndiye anaingia, anaenda Mlima Kenya. Hakuna kura. Katiba mpya, kuna wale ambao walikuwa wanasema sasa katiba mpya venye imekuja ninaongelea kuhusu miaka, baba miaka yake imeisha, ataenda nyumbani. Niliwakataza nikwambia mzee hawezi acha siasa, ataacha siasa kama amekufa. He will find the way out. Ametafuta way out kupitia BBI ama hapana? Ametafuta ama hapana? Ametafuta ili asimame kura, hawezi achia mtu yeyote ili asimame kura, na ndio huyu amesimama, anaenda kusimama. Lakini mkae mkijua amesense a great defeat yale aliyofanya 2017 ya kuboycott election, percentage iko ya juu, he will boycott election. Na ataiboycott kwa ujanja, atatafuta mbinu, alafu wengine wataanza kusema hey, baba unaona amejua system ni mbaya. Hapana, anajua atashindwa na kura mingi sana. 2007 ndio baba alipoteza kura yake, alipita dhaifu, na hapo ndipo alipoteza umaarufu wake, na hakuna siku atachukua kiti. Watu wa baba mpo? Mimi sipigagi kura kutoka nizaliwe, sipigagi kura na siwezi piga kura. Niliwaambia Kenya penye itafika, wananchi watakataa kupiga kura, watakataa kujitokeza kwa wingi. So wameanza, wataacha kujitokeza kwa wingi, na wakati wataacha, wanasiasa watafika mahali watatumia nguvu, watakuwa wanaingia nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba na viboko. Mimi nawaambia leo hii, atawakuja na mabunduki, ni heri wanipige risasi, lakini siwezi piga kura. Na nitawaambia maana yake na maandiko. Nitawaambia na maana yake na maandiko kwa nini siwezi piga. It is my right to vote. It is also my right not to vote. Huwezi nilazimisha. So muangalie vizuri sana yale aliyofanya 2017, naweza atayafanya wakati wowote, atayafanya wakati wowote. Hapa ninataka kuerevusha wananchi na sana sana Wakristo. Wakristo wale ambao mnatumia madawa ya kuongeza nguvu wakati wa kufanya mapenzi, madhara yake ndio haya. Chukulia maanani, yatilie maanani ama usiyatilie maanani, shauri yako, mimi nafanya kazi yangu. Kabla ya effects za vaccine ya corona, niliwapatia unabii hapa na nikaeleza effects zake, vile Mungu amenionyesha effects zake kwa mwili ya mwanadamu. Tukakaa muda mchache tu, my son Robert akanipigia akaniambia, Apostle, unabii ulioutoa kuhusu effects za vaccine exact by your words imetokea, na akanitumia clip. Ambia read it. Read it. Ikatokea exact. Leo ninakuja kukwambia effect, madhara ya madawa ya kuwapatia nguvu za kiume au nguvu Wa corona bado msipupazike hapa. Hicho ni mashindano mnadungwa dungwa za vaccine. Ojieni. Mungu anapoumba mwanadamu awe wa kike au wa kiume, amempatia nguvu, amempatia nguvu za kawaida, na anajua huyu mwanamke atapata bwana, huyu mwanamume atapata mke. So Mungu akampa nguvu za mapenzi. Mwanadamu na ujinga mwingi akajiweka kwa utafiti wa kishetani, akaanza kujiwekea maarifa. Ndio unaona wengi sasa wanatumia madawa ya kufanya mapenzi. Ukiangalia kwa utafiti wa kidaktari, mwanamke au mwanaume aliye na nguvu za kawaida za kufanya mapenzi anasukuma mkokoteni kwa muda wa dakika ngapi? Using the natural strength, inafaa asukume mkokoteni kwa dakika ngapi? Eh? Hamjui? Dakika 7, ikienda sana dakika 15, 17. Lakini kuna wale wanasukuma mkokoteni, wanaendesha tuktuk for good 30 minutes or 1 hour, 2 hours. That is not natural strength, anatumia madawa. Kuna zile za kumeza, kuna zile za kutafuna, kuna zile za kunywa. Hizi vitu zote zimeletwa na mzungu. Mzungu anazitumia, ndio, sikatai. Mzungu anazitumia, anajua madhara ya hizo dawa. Baada ya kuzitumia kwa kufanya mapenzi, ana ile dawa anaitumia baada ya kuflush off from the body, from the blood. Anajiflush off, then analetea Mwafrika, na anapoletea Mwafrika hampi dawa ya kuflush off. Mwafrika atameza, atatafuna, atakunywa, basi anaenda kutafuta mwanaume, anaenda kutafuta mwanamke. Akishatafuta aende masaa 2, lisali moja, dakika 30 and on. Na ndio unaona mpaka ruzee harujiheshimu. Ruzee ruko na 60 years, ruko na 50 years, rumejiingiza kwa madawa. Ndio unaona runaenda kwa mahoteli kusukuma gurudumu baada ya kumeza hizo madawa, runakufa rukiwa juu ya wheelbarrow. Akisha kufia juu ya wheelbarrow, wheelbarrow itaendelea? Imeisha. Madhara yake ndio haya, mjihadhari nayo. Lakini madhara yake ndio haya. Mungu sio mjinga kukupa nguvu za kawaida. Mimi niliwaambia nitawaonya na nitakuja na maneno ambayo wachungaji wengine hawatawaambia, lakini mimi nitakuja nayo kwa onyo. Mungu anayependa maisha ya mwanadamu aliyeumba huonya huyo mwanadamu na humweka kwa njia inayostahili, njia inayofaa. Tumekuwa na kikatuni kimeletwa, kabla nizungumzie madhara, tumekuwa na kikatuni kimeletwa, kilikuwa kinaitwa Samantha, kililetwa na mzungu, ambapo wanaume wengi ambao wameogopa majukumu ya kushughulikia mabibi, kuvalisha mabibi, oh, bibi ataniuliza Cutex, bibi ataniuliza sijui hairstyle, bibi sijui ataniuliza nguo, bibi sijui ataniuliza nini, bibi sijui ataniuliza nini. Sasa hiyo majukumu yote siyataki. Wananunua hizo vikatuni kwenda kulala navyo. Alafu ingine ikakuja inaitwa Chris. Wanawake nao wanafanya nini? Wananunua hizo kufanya nazo mapenzi. Huo ni ushetani wa hali ya juu, na wengi ni Wakristo kanisani. Mungu kuumba mwanamke na mwanaume hakukuwa mjinga. Kwa nini hajaumba robot iwe inafanya mapenzi na mwanadamu? Jiulize, shetani wewe. Madhara ya kwanza, wale wanaotumia madawa ya kufanya mapenzi, madhara ya kwanza, itafika mahali kwenda msalani, haja ndogo, itafika mahali itakuwa shida kubwa sana. Wakati effect hiyo itaanza, ishara yake ndio hii. Utakuwa unaenda haja ndogo, ukitoa.
Iliyochanganyikana na damu. Baadaye kutakuwa na something like melting na kuoza. Tumieni kabisa, melt na kuoza. Madhara ya tatu, italeta madhara hayo madawa mnayatumia kufanya mapenzi yataleta madhara hata kwa uzao. Your womb will block. Your womb will block. Before the blockage of your womb, utakuwa na severe bleeding and a heavy blood. Nzito sana, nzito sana, mpaka kesi za operation za sehemu za nyeti zitatangazwa dunia nzima kwa wingi sana, haswa kwa wale wanaotumia. Madhara ya nne, zitakuja ziaffect hata zile mishipa za kupitisha damu kwenye mwili ya mwanadamu. Then kutakuwa na kuganda kwa damu kwa mwili ya mwanadamu. Madhara ya tano, papo hapo mwili itafika mahali mtu atakaa ni kama mwili imekufa ganzi. Take it or leave it. Mine is I have passed the message. Wangapi ambao wanapenda kusukuma gurudumu 2 hours, so wanaendeanga hii madawa? Ninyoshe mkono. Kuna wale wadada wanasema, "He, bwana yangu anakujanga tu kadakika moja, tip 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 tip, ah, babe, tulale." Vijana wengi wa pikipiki wengi sana wamepotelea kwa upumbavu, wengi sana wamepotea kwa upumbavu. Alafu wanawake wengi sana wakija upumbavu wamekimbilia vijana wa pikipiki, wanasema mimi bwana yangu haniridhishi, lakini hawa watu wa pikipiki wanajua kuendesha gari moshi. Kesho yake utalia. Cheza na mzungu. Siko kinyume na mzungu mimi, niko kinyume na vitu zenye wazungu wanafanyia Afrika. Kura ambayo inakuja, kweni waangalifu, mweni waangalifu, but mkae mkijua baba yenu anachezwa. Kesho hii ukweli wa mambo unaenda kujulikana. Niliwaambia handshake is a scam, na chenye nilikuwa namaanisha ni hii: watamdodge, wampumbaze, wamdanganye eti watamuunga mkono. Hakuna kitu kama hiyo. Wacha nilipue siri ingine, sijali kama serikali itanikujia. Wacha nilipue siri ingine. Wengi mnaita Ruto mwizi kwa pesa ambazo anazigawa kwa sababu ya uongo mmeupata kutoka kwa baba yenu na wengine. Pesa anazozigawa hajaiba, simtetei. Mimi niwaambia sina mwanasiasa naunga mkono, niko na Mungu peke yake. Kazi yangu ni kuambia wanasiasa waache upuzi, tosha. Pesa anazozigawa kwanza hajagawa. Wacha niwaambie siri, hajagawa. Wacha wa dissolve parliament, mnaenda kuswim kwa pesa, mnaenda kuswim kwa pesa hivi, baada hajagawa. Anakuwa sponsored na group of four people. Leo wacha nilipue, hata kama serikali itanikujia ikuje, but ukweli ubaki kuwa ukweli. The first person sponsoring deputy president is President Uhuru Kenyatta. Pole. Anapeana funds. Hutaki na ni game walielewana, ni game walielewana, wajifanye wamekosana, wanatukanana. Hakuna kitu kama hiyo. These people are friends, they know what they are doing. They know what they are doing. The second person sponsoring president, deputy president ni Wakikuyu walio na pesa, billionaires. The third person ni Wakenya walio ng'ambo wanamsponsor, and the fourth person ni country kama tano, country kama tano.
Are not aware, jamaa kuna security na silaha ambazo security hiyo iko nayo, hiyo silaha haiko Kenya. Pewa silaha za kumlinda. So mkae mkijua president wenu ana sponsor deputy wake. Wacheni ujinga yenu na siasa yenu ya ujinga ya bonoko hii ya pene nane hii. Mwe waangalifu. 2014 na nikiendelea nikarudia 2016, it will come a time whereby devolution will come to an end. Enjoyini governors, enjoyini kwa sahi. Senators, enjoyini kwa sahi. Devolution, there come a time will come to an end. I, as a minister of God, I can support devolution to come to an end. Reason one, pesa zilipotea, kazi zikapotea, zinaendea wale ambao wanajuana na governors. Devolution ingekuwa mzuri kwa njia hii. Governors wa Western kwa mfano, wacha niwapatie ideas. Governors wa Western kwa mfano wangekuwa na akili ya kujali watu wao, watawadanganya saa hii ya kwamba tunawajali. Vote for change. It has been a narrative from the birth of your mother to your birth and to the birth of your child or children. So wanasema vote for change. Have you seen any change? Ama imeanza saa hiyo vocabulary vote for change imeanza saa hiyo? Ilikuwa kitambo vote for change. Umaiona change? Devolution ilikuwa mzuri. Governors wa Western wangeungana na akili zao, waache ulafi, waseme sisi kama governors wa Western tunashikana kama governors wa Western wote, kama tuko 10 governors wa Western tunakubaliana tuangalie kwa kaunti zetu za Western zile kampuni ambazo zilikuwa zinafanya zimekufa tuzifufue. Tukishazifufua kampuni ambazo haziko kwenye kaunti zetu tuzilete, tulete investors kwenye kaunti zetu za Western. And then Nyanza pia itachukua hivyo, Nairobi ichukue hivyo, Mombasa ichukue hivyo, Kilifi ichukue hivyo, iende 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 kaunti zote au provinces zote in the country of Kenya wafuate huo mkondo. Ukosefu wa kazi utakuwepo kwenye nchi. Kazi yako kutuambianga kazi kwa vijana, kazi kwa vijana wapi ziko? Hapana. They say vote for change, vote for peace, vote for unity. We are for unity. When they are not for unity, when they are not for change, they are after destroying. They are not after building the economy. They are after damaging the economy. That is why I always say I will never part in election in this country. I don't want to be a supporter of corruption, a supporter of murder. No, I don't want that. Sasa pesa zenye William anatumia hajaiba na si zake, anakuwa funded, anakuwa funded. Baba kuzungusha na kuambua mambo ya BBI, BBI sijui BBI, BBI, unajua tuna support. He. Ni kupumbazikwa, anapumbazwa ili asipige campaigns. Na unaona kweli amepotelea kule. Amepotelea kule. Ngojeeni election ikuje, mni prove wrong. Hii si siasa. Ni kanisa kuonya wananchi, ni kanisa kupeana direction penye nchi inaenda. Unaishi Kenya my friend. Wacha kujifanya mtakatifu, unafikiria ni utakatifu na kumbe ni ujinga mtupu. Ati unajua mimi nimeokoka, hii mambo ya siasa mimi hata sitaki kuongelea. Hapana, hiyo ni upumbavu, hiyo sio kuokoka. Huo sio kuokoka. Sasa hivi vita zikianza Kenya watu wanaanza kukimbia na unaishi Kenya haujui penye unaenda. Utajua unakimbilia wapi? Hauwezi ukajua. Biblia inasemaje? Tunapoangalia kwenye maandiko. Proverbs chapter 18 verse 18. Najua hiyo ndio wengi kwa mtandao wataanza kuniattack nayo kunichallenge. What a type of a man of God are you? The Bible says this and you do contrary to the word of God. They will use this, but I want to lecture them, to tell them the truth about this. The Lord causeth contention to cease. Inasema kupiga kura hukomesha mashindano.
The Lord causeth contention to cease. Kupiga kura hukomesha mashindano. Haendelee kusema and parteth between the mighty, na kutenganisha wapinzani wakuu wanaopigana. Kupiga kura kunakomesha mashindano na kutenganisha wapinzani wakuu. Wanakuanga wawili kila wakati, hawezi kuwa watatu. So unapopiga kura, kura hiyo unaipiga kulingana na Biblia, ukitarajia wapinzani wawili wenye walikuwa wanang'ang'ania urais, wakati ambapo mmoja anashindwa, anakubali ameshindwa, amani iendelee kwa nchi. Ndiyo maana ya kupiga kura. Na hii kura yenye mnapiga Kenya imaikomesha wapinzani wawili kupigana pigana. Mnapiga kura, badala ya kukomesha wanaendelea kufanya nini? Kupigana. That is why nilisema siwezi piga kura kwa sababu siwezi taka kuwa mmoja wa wale ambao wanaunga mkono umwagaji wa damu ya wananchi. Biblia, kura yenu hapa haina kiungu. Kura yenu mnaifanya in this country of Kenya haina uungu ndani mwake, kuna ushetani ndani mwake ambao unataka damu ya watu kila wakati. Ingekuwa na uungu ndani mwake, angalia Sauli, ilikuwa ngumu sana Sauli kukubali Daudi anarithi ufalme kutoka kwake, mtoto mdogo anarithi ufalme kutoka kwake, lakini kwa sababu hiyo kura ilikuwa ya kiungu, Sauli alisema he, ni mapenzi ya Mungu, hata kama ni vigumu kukubali, Daudi nimekubali, chukua ufalme. Lakini Kenya maikubali yenu hii ni ushetani, si ya kiungu, na siwezi unga mkono vitu vya ushetani. Sasa nimejibu wale wenye wangekuja na hii mstari waanze kujifanya wanajua maandiko sana, waanze kuonyesha. So uwe mwangalifu kama Mkristo mnapokaribia uchaguzi, madhara yapo, madhara yapo. Mimi huyu hapa, Mungu aliponinenea vitendo vya Al-Shabaab, niliwatangazia hapa nikamwambia Mungu anasema Al-Shabaab kwenye nchi ya Kenya inakuwa sponsored na wanasiasa wakubwa, na akanionyesha hao wanasiasa. Baada ya kunionyesha hao wanasiasa, sikuwa na haja ya kutaja na sitataja majina yao. Na kujua ukweli leo ninakwambia, baada ya kuwa na handshake, wakaingia kwa handshake na kuanza kukula nyama yenye hawakuwa wanakula, walikuwa na meza mate. Al-Shabaab umetulia, ngojeni election yenye inakuja, isipofanyika venye wanataka, Al-Shabaab utaamka. Al-Shabaab hawajileti kwa nchi ya Kenya, kuwataki nchi ya Kenya, wanasponsiwa na wanasiasa kadhaa hapa. Sasa hiyo wametulia, wataamuka kuwa sponsor. Hao ndio watu mnapigia kura, then mkisha uawa kwenu waangalifu kama kanisa, kazi yenu ni kuombea nchi. Kupiga kura si mbaya, pigeni kura, lakini tumieni akili. Mwanasiasa asikuinfluence kwa vita vyovyote. Wewe Mkristo, wewe Mkenya ndio mpumbavu. Wewe unakuwa influence kwa vita. Nataka wananchi mniunge mkono, tutaki mtu fulani. Mnashika mawe, mnashika marungu, mnashika mapanga, mnaua kaka yenu, mnaua dada yenu ambaye angewasaidia chumvi kesho. Kesho yake hiyo mtakosa. Hawa wanasiasa hawatawapatia chumvi, hawatawapatia sukari, watajali familia zao. Ni nani ambaye amesema nataka tuende kwa vita kinyume na mwanasiasa fulani? Na Wakenya mkitaka kujua ni vita, nimeweka familia yangu mbele, bibi yangu, mimi mwenyewe, watoto wangu, wajukuu wangu wako kwa mkono wa kwanza kupigana hizi vita, nanyi mtufuate. Kunaye mtu ameweka familia yake mbele, wanasafirishanga familia zao ng'ambo, alafu nyinyi wenye ni wajinga mnawekwa mbele mkuu, watoto wenu wakufe, nyinyi mkufe kwa sababu ya upuzi. Siwezi laumu wanasiasa wakati wananchi mnakufa kwa vita, mnauana mkipigana. Ninawalaumu wananchi kwa ujinga wao. So from Proverbs chapter 18 verse 18. This is what I learned as I close. It is our human nature. From Proverbs chapter 18 verse 18. It is our human nature to come with plans.
Future of our families, future of our nation, future of our people, our leaders. But we need to realize God is the only one. God is the only one who truly knows, understands, determines what is the best for all of us as Christians, as Kenyans. So when we have plans, through those plans, we will take about a particular decision and make sure that we go to God first. In election that is coming, seek God first. The church has already messed. Kabla tuseme kiongozi fulani ndio tunapigia kura kama kanisa, huwa tunaomba Mungu na Mungu anatuambia nimemchagua fulani awe kiongozi. Hapana. Tumbo zinatupeleka mbele, na ndio maana tutalia kila wakati, tutalia kila wakati. Na kuacha na hayo maneno, kuwa mwangalifu, kuwa mwerevu. Sio tu kila kitu ambacho kinaletwa ni kizuri kwa afya yako, ni kizuri unakula kula tu kila kitu chenye kinaonekana ni chakula, ni chakula. Unaweza ona kila kitu ni chakula, lakini sio kila kitu chafaa ule. Vyakula vipo, hata vya ng'ombe ni vyakula, vya nguruwe ni vyakula, vya binadamu ni vyakula. Ni wewe kujua kutofautisha, mimi kama mwanadamu ni chakula kipi nafaa nikule na nguruwe anafaa ale chakula kipi. Lakini kwa sababu hatujielewi, tunakusanya hata vyakula vya nguruwe, vyakula vya mbwa,